Moja kwa moja tukianza na Diamond Platnumz. Huyu hapa huyu akishuka kwenye gari yake ya thamani kabisa na kuingia kwenye hiyo jeti hapo ambayo imewapeleka moja kwa moja Lagos huko Nigeria kwenda kwenye JP 2025. So na kuonyesha maisha ya mastaa huko Lagos, kwa sababu kuna mastaa ambao tayari wamekwisha tangulia, na ukiangalia list ya mastaa ambao wamechelewa kwenda ni wanaume. Unajua wanaume hawanaga mambo mengi, wao wakifika ni mavazi tu hivyo, lakini wanawake wanakuwa na heka heka kibao. So Bwana Diamond Platnumz na timu yake fupi ndio hiyo hapo ikiwa imeelekea Lagos. Hata Jux mwenyewe naye alikuwepo huku na amefika Lagos muda huo huo ambao Diamond Platnumz na yeye akiwa amefika. So billnass huyu hapa huyu kwenye nini, kwenye ndege akienjoy, na hatimaye akawa amefika Nigeria na kupokelewa kama hivyo ambavyo unaona mapokezi makubwa kabisa yakiwepo huko, yameandaliwa kwa ajili ya superstar kama Diamond Platnumz, kama billnass na wengine wote ambao nakuletea hapa ambao wameshafika huko Lagos. So huyu hapa billnass, Bill Nenga, Zadi Mafioso, haya akiwa na bendera hizo za Nigeria. So tunaye Nandy pia. Nandy alikuwa amekwisha tangulia jana, lakini leo na kuonyesha tu kwamba ile michakato yake ile kipindi yuko pale business class, kipindi ana enjoy. Unajua mwanamke ambaye ana enjoy bwana, raha hata kumuonyesha kwa watu. So huyu hapa ni Nandy Nandera kwenye VVIP treatment, na begi yake ya gharama kabisa akionyesha hapo ni Bottega Veneta hiyo ya bei mbaya kabisa, pochi ya milioni 10. Wauogopi? Basi ndo hivyo. Haya sasa, huyu hapo Nandy kipindi yupo kwenye ndege, na hizo ndio activities ambazo alikuwa anafanya, akienjoy vyakula nini nini, kulala, kuamka, mambo mazuri bwana hayo hapo. So haya, tuachane na Nandy sasa, tuje kwa mastaa ambao tayari wako kule Lagos na wako wanaishi, maana waliwahi kutangulia. Huyu ni Garabizo hapa yuko Lagos na akijadiliana na MC ambaye watakuwa wanasaidizana kwenye hii shughuli ya Jux ya JP 2025. Hawa hapa ni ma MC wakila wakipata msosi na wakijadili mawili matatu ni jinsi gani ambavyo wataivaa hii sherehe. Na kama unajua Garabi anajua lugha nyingi na ndio maana amechaguliwa pengine kwenda kufanya JP 2025. So Nenga na Nandy hatimaye wakakutana kwa sababu Nandy alitangulia, Nenga akaja baadaye. So hawa hapa wamekutana na hapa sasa wakiambia watu kwamba tayari wanaenda kwenye maandalizi. Hapa Uncle T ndiye aliyechukua hii video na kwamba akimwambia Nandy twende twende kwenye maandalizi, twende ukaanze kufanya photoshoot, najua kesho mambo yatakuwa mengi. So haya ving'ora vimetawala vya masuperstar hivyo. Kama wewe hujiwezi huwezi kupewa king'ora. So huyu hapa huyu Nandy tayari akiwa ready for shege. Shege ni matashtiti jamani. Haya, so huyu hapa ni Uncle T ndo anaposti hizi snap za Nandy, Nandy akiwa tayari ameshajiandaa, na huyu hapa akivaa nywele ya Uncle T tayari kwa ajili ya photoshoot makini kabisa. So kama bado huja subscribe, tafadhali sana naomba usubscribe, lakini pia ulike, lakini pia ucomment. So designer wa Hermes Patron na yeye ameenda Lagos, ameshafika tayari. Na huyu hapa ni Posh Queen akiwa na Uncle T wakienjoy maisha ya Nigeria huko Lagos tayari. Wao walishafika tangia jana yake, so wameenjoy sana, wameangalia jiji kwa upana. Hawa hapa wakijishaua shaua wakiwa huko Lagos jamani. Raha kwenda kutembea sehemu na kwenda kuhudhuria harusi ya wapendanao, harusi ya Mtanzania mwenzetu. Leo tumejipanga kabisa kuona kila ambacho kinajili huko Lagos, Nigeria. So Posh Queen huyo hapo akiwa na Uncle T, nimesha kuonyesha. So baada ya hapa nakuletea sasa Mina. Huyu Mina Spartan najua unamjua, na yeye ndio anatokea huku da kuelekea Lagos. So anasema Lagos here I come. So tutamsubiri pia Mina Spartan na yeye afike. So uzuri ni kwamba designer wa Hermes ameweza kuvalisha mastaa wengi.
Anasema ametengeneza magauni 7 kwa ajili ya mastaa. Kuna Nandy, kuna Zuchu, haya yote ni magauni ambayo ameyatengeneza. Kuna Kiki yake na wengine ambao nimesahau aliwataja. So hapa kwenye listi hii hapa bado sijamuona Zuchu Zuhura kuelekea huko Lagos. So watu wengine wakisema kwamba vile haendi, lakini mimi naona kwamba Zuchu lazima aende kutokana na ile bond ambayo ipo kati yake na Pricilla, kati yake na Jux, kati yake na Diamond Platnumz. So mimi na huyu hapo tumetoka kuona, lakini sasa hivi tupo kwa Kiki yake, Kiki Afrika, huyu hapa akiwa Lagos na yeye tayari akiwa jiandaa kwa ajili ya photoshoot pambe sana huko Lagos. Huyu hapa akienjoy chakula cha Nigeria, ehe, chakula kina shege sana hiki. Basi wabongo wetu huko wanavumilia tu wakimisi bobo na maharage wao huku Bongo. Haya, wavumilie tu kwa sababu wako ugenini. So Kiki yake huyu hapa akiwa anatengenezwa nywele, akiwa anawekwa kope hapa na mwanadada huyu hapa kutoka Nigeria. Hawa wote ni watu wa Nigeria huko, ndio anamwekea hizi nywele na kumwekea kope. Ehe, sasa hapa alikuwa akisubiria designer wake afike, na hatimaye huyu hapa huyu Mahomes Patron akaingia kuja kukamilisha kazi, kwa sababu wa nywele tayari alikuwa amefika, wa kope. Sasa yeye hapo wa kivazi chake akiwa amefika. So mambo yakawa kama hivyo. So tunaendelea kuangalia wengine wako Lagos. Hawa hapa ni wapendanao hawa wafanyabiashara wawili ambao walienda na wakakutana na Pricilla hapo wakiwa na billnass pia, ehe, wakiwa na watu wengine kama Irene hapo, Irene Paul, wakiwepo wote hapo kwenye lounge hapo airport, baada ya kukutana na mastaa wengine kama Jux, kama Gnako, ehe, kama ambavyo unaona mambo ya Lagos yakiwa yametaradadi sana sana sana. So hii hapa ni African Boy. African Boy na yeye tayari yuko Lagos na akisema kwamba kitawaka tarehe 17 ambayo ndio leo hii hapa kitawaka sana, kutakuwa pambe, mastaa wote wakiwa tayari wamefika huko Lagos. Kuna Mina Spartan, kuna Jux, kuna billnass, kuna Nandy, kuna Uncle T, kuna wale wafanyabiashara Lavish na mume wake Da Suit, kuna nani mwingine, kuna Jimmy Chansa, kuna mdogo wake Jux, mastani wengi, kuna Posh Queen, mastani wengi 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 ambao wameenda huko Lagos kumsupport ndugu yetu. Kwa hiyo hatojiona yuko peke yake, yeye tuna familia yake, hapana. Familia yake yote masuperstar wengi wamejitahidi na kwenda kuenjoy kwenye harusi hiyo, kuenjoy kwenye JP 2025. So baada ya kuangalia hayo, huyu hapa ndo designer Mahomes Patron akiwa na yeye akionyesha safari yake ilivyokuwa mpaka kufika jijini Lagos. Mapema tu ameenda kwa sababu watu wakihitaji designing zake. Ehe, lakini pia tunaye mke wa Gnako huyu hapa akienjoy lunch huko Lagos kwa sababu hawa tayari walikuwa wameshatangulia. Garabi Garabizo huyu hapo, huyu MC wetu wa shughuli, na yeye yupo lele lele, ametaradadi kabisa kabisa. So haya, bwana Diamond Platnumz hivi ndivyo alivyokuwa akiondoka kutoka kwenye gari yake hiyo. Ehe, anasema Lagos to JP 2025, na hapo akimsalimia akisema salamu, emu wasalimie. Huyu ni